Habari za wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni Alhamisi ya Juni 27, 2017. Utakuwa nami Levina Ruta na magazeti ambayo yamenifikia mezani kwangu asubuhi ya leo ni Bingwa, Mwanaspoti pamoja na Tanzania Daima. Tukianza na gazeti la Bingwa, habari kuu inasema NIYONZIMA OKWI wabadili upepo. Kuna habari picha hapo inayomuonyesha NIYONZIMA pamoja na OKWI. Lakini kuna habari inayosema wagombea TFF wanaswa na TAKUKURU Mwanza. Naisoma habari hii kwa kifupi, inasema taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza imewatia mkononi wajumbe 10 wa shirikisho la soka Tanzania TFF, wakiwamo wagombea na wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo utakaopangwa Agasti 12 mwaka huu. Habari hii kwa kirefu inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini kuna habari picha hapa inaonyesha Shishimbi akichukua vipimo vya afya. Pia kuna habari nyingine inayosema 10% kumyeyusha Shishimbi Yanga. Habari hiyo pia inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Lunyamila arejeshwa kuokoa jahazi Yanga. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini kuna habari inayosema kumbe Neymar haitaki Barcelona kwa sababu hii tu. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari picha inayomuonyesha Wenger pamoja na Sanchez. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 ambayo inasema Wenger kukutana na Sanchez Jumatatu. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Bingwa, habari kuu inasema patamu hapo, Sanchez kukutana na Wenger Jumatatu. Habari hii ikiandikwa kutoka London, England, inasema hatimaye saa anayewaweka roho juu mashabiki wa Arsenal Alexis Sanchez atakutana ana kwa ana na kocha wake Arsene Wenger kuzungumzia hatima yake klabuni hapo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili, lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonyesha Sanchez hapa. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema siri ya Ronaldo kubaki Madrid yafichuka. Habari hii inaandikwa kutoka Madrid, Hispania. Baada ya kuweka wazi kuwa atabaki Real Madrid licha ya uvumi ulioenea kuwa atatimka, star Cristiano Ronaldo amefichua kilichomfanya asihamie timu hiyo. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari picha inayomuonyesha Mourinho aibwatukia UEFA. Jose Mourinho amelikosoa shirikisho la soka la Ulaya UEFA akiliambia halikutenda haki katika adhabu ya kufungiwa mechi mbili aliyopewa. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Manchester City wamvizia Mbappe. Habari hiyo inaonyesha picha hapa ya Mbappe, lakini inaendelea ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini habari inayotufungia kwa gazeti hili inasema Conte adai kwa Morata hawajaliwa. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti la Bingwa. Tuangazie gazeti lingine ambalo liko mezani kwangu ambalo ni Mwanaspoti. Katika gazeti la Mwanaspoti habari kuu inasema Rasta kuanza na Simba Taifa, na kuna habari picha hapa inayomuonyesha Shishimbi akichukua vipimo vya afya. Lakini Champion Cup Chelsea na Inter Milan Julai 29, lakini pia kuna Manchester City na Tottenham. Habari nyingine inasema akili ya OMOG ipo kwa OKWI na NIYONZIMA tu. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari picha inayomuonyesha kocha wa Simba akiwa pamoja na wachezaji katika maandalizi ya msimu huu. Habari nyingine inasema TAKUKURU adaka 10 uchaguzi TFF. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili kuna habari picha na habari kuu inasema vurugu Coutinho Neymar waivuruga Barcelona, na kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha Neymar pamoja na Coutinho. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti la Mwanaspoti. Tuangazie gazeti lingine ambalo nimebaki nalo mezani kwangu ambalo ni Tanzania Daima. Katika gazeti hili la Tanzania Daima habari kuu inasema Rais TFF akata rufaa. Kwa kifupi habari hii inasema aliyekuwa mgombea urais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Frederick Masora amekuwa wa kwanza kuikatia rufaa kamati ya uchaguzi wa shirikisho hilo iliyo chini ya mwenyekiti wakili Revocatus Kuuli akipinga kuenguliwa kwake kwenye kinyang'anyiro hicho. Habari hiyo kwa kirefu unaweza ukaisoma ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kuna habari inayosema Manula hatihati Simba Sports Club VPL. Kwa kifupi habari hii inasema wakati mashabiki wa Simba wakisubiria kwa hamu utambulisho wa kipa namba 1 Taifa Stars ambaye alikuwa anakipiga na Azam FC Aishi Manula, mapya ameibuka katika mkataba wake na huenda wekundu hao wa Msimbazi wasimtumie kwenye mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Habari hii kwa kirefu inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini habari ya mwisho ambayo tunafunga nayo kwa siku ya leo inasema mkongo wa Yanga kimeeleweka. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha daktari wa Yanga Nasoro Matuzia akimfanyia moja ya vipimo vya afya kiungo mkabaji mpya wa Yanga Kabamba Shishimbi, nyota wa kimataifa wa Congo DRC anaitwa Jangwani akitokea Mbabane Swaziland.
Habari kutoka ndani ya Yanga zilipasha kuwa mkali huyo wa dimba anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 2 kuichezea Yanga baada ya mchakato huo wa kupima afya. Na habari hiyo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa siku hii ya leo. Kwa habari mbalimbali za kimichezo, usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.